Okay, assalamu alaikum Tanzania na mtazamaji wa Serengeti TV na Serengeti.com. Hii ni meza magazeti ikiwa leo ni siku nyingine nzuri kabisa, mwanzo wa wiki tarehe 11 ya mwezi wa 10 2021. Mimi Prince Emma ambaye nitakuwa nawe mchambuzi wako mahiri wa kila siku, hasa leo ambao tumeamka salama, naamini uko vizuri Mtanzania. Sasa tuangazie sasa ni kipi ambacho kimejiri Tanzania, lakini pia ni kipi ambacho kinaendelea kujiri, hasa tutaangazia hata pia uwanjani huko tutatambua sasa ni kipi gani, ni kitu gani ambacho kinajiri, msimamo umekaaje, ligi zinaendeleaje huko katika michezo na burudani. Bwana, nitakuwa na magazeti kadha wa kadha, ikiwa ni gazeti la Uhuru, gazeti la Jamvi la Habari Mwananchi, lakini pia gazeti la Habari Leo, Nipashe na gazeti lako pendwa la Mwana Sport. Mimi ni Prince Emma, tuchukue break fupi, tukirejea basi tutaenda moja kwa moja kuingia katika magazeti tulionayo siku ya leo.
Kuna kuingia mjini kikawaida, halafu kuna kuingia mjini kimasta ukiwa ndani ya Toyota Cross SUV. Hebu vuta picha ukiwa ndani ya chombo kipya chenye nafasi kama yote, halafu unapita kwenye kijani ukiwa unasikiliza ngoma kali kutoka kwenye spika inayochuja kama chujio jipya. Mziki unaopigwa haujabamba vizuri, so unagusa tu kwenye usukani, halafu ngoma nyingine inalia taratibu. Unaendesha kwa kuvimba kwa sababu unajua nje watakuwa wanashangaa ndinga lilivyopanda juu na bodi kinanda ilionea vizuri kwenye barabara. Hiyo sasa ndo Toyota Cross SUV unayoweza kujishindia katika promotion ya Vodacom ya Twende Mjini kwa kufanya miamala na M-Pesa. Ndinga ndo hilo, simu unayo. Unajua kilichobaki hapa ni kupiga tu nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kufanya muamala wowote na M-Pesa, halafu mjini pakuhusu.
Yes, turejee tena katika meza magazeti mtazamaji na Mtanzania. Serengeti TV na Serengeti.com imekusogezea habari hizi uzifahamu wewe ambao pengine hujafahamu. Chukua nakala yako uweze kufahamu mengi yanayoendelea kujiri. Leo tutakuwa na gazeti kadha wa kadha, hasa tuanze na gazeti la Uhuru, wengi wanaliita Ukweli Daima. Samia anika mafanikio ya siku 180 madarakani. Moja ya mafanikio anasema kwamba asema hivi: vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini vimeshirikiana kuhakikisha amani inadumu Tanzania. Aidha amesema kwamba afarijika namna uchumi unavyopaa kwa kasi, ya dhibiti kwa mfumuko wa bei unaendelea kubaki kuwa tarakimu moja. Ni katika ukurasa wa pili, habari hizo utazipata katika gazeti la Ukweli Daima, gazeti la Uhuru. Na hapa pichani namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Salmu akiwa katika maadhimisho fulani, akiwa anasema hapa ametaja baadhi tu ya sekta ambazo amegusa. Amegusa sekta ya anga, hapa pichani naona picha ya ndege, lakini pia madini. Hapa naona baadhi ya madini ikiwa ni dhahabu, lakini pia tanzanite. Lakini pia hapa amegusa sehemu ya utalii. Utalii hapa naona baadhi ya magari mengi yameongezeka, lakini pia wanyama wanaendelea kuratibiwa ili waweze kuongezeka kwa ustadi zaidi. Lakini pia hapa pichani naona picha ya reli ya SGR ikiwa inaonyesha kabisa moja kwa moja sasa kwamba mambo yamekwenda vizuri. Ni historia kubwa yaandikwa. Ni katika ukurasa wa 3 habari hizo zipo. Ni historia gani? Chukua nakala yako ya gazeti la Uhuru na Ukweli Daima uweze kufahamu mengi Mtanzania na mtazamaji wa Serengeti TV. Kishindo cha ushindi CCM jimboni Ushetu. Ni kishindo kikubwa sana. Pichani hapa naona Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza Emmanuel Cherehani CCM kuwa mshindi katika kiti cha ubunge katika jimbo hilo la Ushetu. Ni katika ukurasa wa 10 utazipata habari hizo katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, uchumi unazidi kuwa imara. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuajili pato la taifa kwa robo ya pili mwaka Aprili Juni, uchumi umeongezeka kufikia asilimia 4.3 kutoka asilimia 4 mwaka 2020. Haya ni mafanikio moja ya mafanikio ambayo ameweza kuyasogeza kwa namna moja ama nyingine rais wetu Samia Hassan Suluhu. Lakini pia hapa waziri mkuu aipa wiki moja MSD kupeleka dawa kote nchini Tanzania. Ni katika ukurasa wa 4 na mwana pichani hapa akiwa na baadhi ya viongozi wa shirika hili la MSD akiwa anawapatia maelekezo hayo. Wadau wataka bei ya vilevi iwe juu kunusuru afya ya akili kwa watoto. Ni katika ukurasa wa 4 habari hizo zimeandikwa na wadau kwamba sasa bei ya vileo Vilevi ipae juu ili kunusuru afya za Watanzania. Au ni baadhi tu yaliyojiri katika gazeti hili la Jamvi la Habari, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Lakini pia nikwambie kipindi hiki inaendelea kunufaika na inaendelea kuketea moja kwa moja ikiwa ni kwa udhamini wa Vodacom. Hawa wanakuambia kwamba twende mjini. Kwa namna gani? Anasema fanya miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kujishindia bajaji, bodaboda au daladala ya kukufikisha mjini. Na sasa hivi alipo gari mpya kabisa aina ambayo ipo mjini kabisa kusubiri sasa mshindi ni nani aweze kujichukulia, aweze kunufaika. Mtanzania sasa fanya miamala mingi uweze kujipatia nafasi ya kujishindia. Na nikurejesha katika gazeti la Mwananchi, Mtanzania, fedha za moto. La, ni fedha gani sasa hizi? Samia atoa onyo matumizi ya fedha za Uviko 19 bilioni 230 kuibadili Zanzibar. Ni katika ukurasa wa pili, 3 na 4 habari hizo zimeandikwa. Lakini pia hapa anasema shilingi 1.3 trilioni fedha zilizotolewa shirika la fedha duniani IMF kwa ajili ya miradi ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Pichani hapa naona baadhi ya michoro ikiashiria kwamba sasa baadhi ya miradi itakutekelezwa hapa. Hivyo unaweza kuchukua nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi na pia uweze kuyafahamu. Mwanamke tajiri zaidi Afrika anavyopitia misukosuko na familia yake. Hii ni ripoti maalum katika ukurasa wa 25. Hii unaweza ukachukua nakala yako ukafahamu ni nani, lakini pia misukosuko gani ambayo anaipitia mwanamke huyu tajiri wa kwanza Afrika. Lakini pia hapa anasema kama hujabadili umiliki wa gari bodaboda zingatia haya. Katika ukurasa wa 5 yameandikwa ni yapi, jichukulie nakala yako uweze kuyafahamu mengi mwa gazeti hili la Mwananchi. Dunia kijiji Afrika Mashariki ni yako. Amezungumza haya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akionyesha kabisa kwamba sasa yupo kazini na mambo yanaendelea kuwa moto. Habari Leo, katika gazeti la Habari Leo wachambuzi hapa anasema kishindo cha Samia. La, ni kishindo gani? Atangaza kutumia trilioni 1.3 kumwaga miradi nchi nzima. Pichani hapa naona madawati mengi, lakini pia kuna kununuliwa kwa X-ray 85, lakini pia hapa shule 3000 za msingi za jengwa, lakini pia hapa ICU 72 kujengwa, lakini pia hapa magari 25 ya kuchimba visima, kuna magari 395 ya wagonjwa, lakini pia hapa mitungi mingi, lakini pia hapa hospitali 105 kuboreshwa miundombinu. Hii ni baadhi tu ya sekta ambazo hela hii itatumika kuzigusa ili kazi iweze kwenda kwa kishindo. Lakini pia hapa ni kazi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia hapa asema hatakuwa na huruma wezi mkopo fedha za IMF. Katika ukurasa wa pili ametamka hayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika gazeti la Nipashe anasema Rais Samia aanika mafanikio miezi 6. Ni katika ukurasa wa pili amesema miradi ya GPM itatekelezwa, aonya ulaji fedha za Uviko. Endelea kufahamu mengi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ameorodheshwa Rais Samia ni yapi aliyoyaanika katika miezi hii 6 ya kazi zake. Mhagama ataka waajiri kutumia fursa msamaha tozo michango NSSF. Ukurasa wa 4 ameyasema hayo. Lakini katika hapa anasema matukio siku 42 kesi ya Freeman Mbowe. Ni matukio gani sasa? Katika ukurasa wa 3 yameidhinishwa hayo. Ni mbunge wa Rorya ajitoa Umoja Cup. Katika ukurasa wa 20 ameyasema hayo. Lakini mtazamaji, kumbuka kabisa ni kwa udhamini wa Vodacom ambao wanakwambia jifanyie miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kujishindia bajaji, bodaboda ya kukufikisha mjini. Na mtazamaji, katika gazeti la Mwanasport hapa anasema Simba Sport Club ina surprise yenu. Bwana, pichani hapa naona mchezaji huyu wengi wanamuita Morrison, mchezaji ambaye anajituma katika kazi yake uwanjani. Lakini pia wanasema mechi ya kirafiki, wekundu wa Msimbazi wanarudiana na Cambiaso leo Bunju baada ya awali kulaza 4-1. Huo ni mchezo ambao utakuwa ni wa kirafiki. Lakini pia ligi ya mabingwa ni Simba Sport Club, Simba Sport Club tarehe 17 mwezi wa 10 2021 na Jwaneng huko Botswana kutakuwa na ligi ya mabingwa huko. Lakini pia Mwanasport anasema Katika ligi ya mabingwa hapa nasema kundi J, Tanzania ikiwa na nafasi ya kwanza pointi 7, Benin pointi 7 ya pili, DRC Congo ya tatu iko na pointi 5, lakini pia Madagascar ikiwa na pointi 3 ikiwa imeshika nafasi ya 4. Lakini jana tulishuhudia mtanange dhidi ya Benin na Tanzania baada ya Tanzania kuibuka kidedea kwa goli 1-0. Mechi ijayo Tanzania vs DRC Congo ni Novemba 13 saa 1 usiku, uwanja ni pale kwa Mkapa, katika kapeti la kwa Mkapa Tanzania. Hapo ndo mtanange huo utakuwepo. Sasa waleteni wa Kongo. Msuva akiwa na wenzake wametamka maneno hayo. Lakini pia Msuva afanya mambo, mechi 4 tu Stars hiyo inaenda World Cup. Tuiombee sana Tanzania Stars ili na yenyewe sasa iweze kupata nafasi ya kuingia katika kuwania kombe la dunia. Moto wa Twiga washtua wadau. Moto wa Twiga washtua wadau. Nyota Mbeya kwanza atamba. Nyota gani sasa? Jichukue nakala yako ya Mwanaspoti uweze kufahamu mengi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia tunasema Tambwe atupia apasuliwa usoni da. Haya yamejiri katika gazeti hili la Mwanaspoti, unaweza kuchukua nakala yako ukaendelea kufahamu mengi. Lakini pia anasema kufuzu World Cup kesho Jumanne ni England vs Hungary katika masaa yale ya saa 3 na dakika 45 usiku. Na hapa namuona pichani hapo pichani katika ukiwa wachezaji wa Yanga, lakini anasema kwamba majembe mawili yampa jeuri Nabi. Pichani hapa naona pia Nabi akiwa anatamka hayo. Asitiza chama limekamilika, mastaa pressure yazidi kupanda. Ligi kuu bara KMC vs Young Sport Club ni tarehe 19 mwezi wa 10 2021, pale Majimaji Songea. Kutakuwa na mtanange huo, ni majira ni tarehe 19 mwezi wa 10 2021. Hayo ndio yamejiri katika gazeti la Mwanaspoti Tanzania, lakini kwambie tu jichukulie nakala yako ufahamu mengi. Hapo mengi ambayo pengine ukichukua nakala yako unaweza ukafahamu na ukaendelea kunufaika kuyafahamu mengi yanayojiri huko viwanjani na ligi zimekaaje. Ni katika gazeti la Mwanaspoti, wengi wanaliita kata kiu ya michezo na burudani. Kwa na Prince Emma nikwambie tuhakikisha pale mjini Instagram umefollow, lakini pia like, comment na kusubscribe pale mjini YouTube. Hii ni Serengeti TV, tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha. Nikutakia siku njema na wiki njema. Bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.